Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nikuletea tumekutana kwa mfazo wetu kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma. Esma Khan bana ameweza kuposti hapa taarifa. Just imagine mtu inaonekana kabisa mwanadada Esma alikuwa ana hamu kweli kweli ya kumpata mwanaume ambaye atampenda kwa dhati. Mtu ametimiza miezi miwili tu, anaenda vacation, wanaenda kupumzika, wanafunga safari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenda kupumzika. Na sasa hivi ninapozungumza dada yetu yuko Zanzibar, yuko visiwani kule kwa ajili ya mapumziko, wakisherehekea kutimiza miezi miwili yeye pamoja na mpenzi wake. Wametimiza miezi miwili yeye pamoja na mpenzi wake, wameamua kutoka Tanzania, wameenda Zanzibar kwa ajili ya mapumziko kidogo. Na anawaambia kwamba wale wote ambao mlikuwa mnasema kwamba sitofika kokote, kiko wapi sasa? Wale wote ambao mlisema kwamba mimi sitotoboa, sitofika kokote, na hapa ni wapi? Akiwa akijiita yeye asivi ni Mrs. Rashid, akijiita yeye ni mke wa Rashidi, na anakuambia kwamba nimeshatimiza miezi miwili siku 60 nipo kwenye mahusiano. Wale wote mliosema kwamba sitomaliza hata wiki mbili, wako wapi? Mliosema kwamba sitomaliza hata wiki moja, kiko wapi? Na sasa hivi ni miezi miwili na tuko zetu huku Zanzibar. Sasa Esma ameweza kuposti picha akiwa katika muonekano safi, akaja kusema kwamba Mrs. Rashidi anasherehekea kutimiza miezi miwili na mpenzi wake. Sitaki nishauriwe hata na ndugu, Makonde wangu ndo nishampenda na nazaa naye inshallah. Anasema kwamba hata kama Diamond aje amshauri kitu gani, hata kama Mama Dangote atasema nini, hata kama nani atakuja aseme nini, yeye anakuambia hataki ashauriwe. Yeye anasema kwamba nishampenda na kuzaa ninazaa naye inshallah. Kibenteni changu hana hela wangu, sijamuomba mtu pesa, amnikome. Wenyewe tunajua tunavyoishi, nampenda na ninatamba naye, sina wa kushare naye, sijamkuta na mke, nimemkuta yupo singali, yuko single na stress zake za kuachwa, na mimi pia nilikuwa na zangu za kuachwa, tukachanganya tukapata true love, la Kimakonde na la Kimanyema, raha mtupu. Kifupi msituombee kuachana, maana tumelishana yamini kabisa. Kifupi ni kwamba sisi si wa kuachana leo. Kwa hiyo Esma anakuambia kwamba kama mnasema ni kibenteni basi ni cha kwake. Mkisema kwamba hana hela basi ni wa kwake. Hajamuomba mtu yeyote pesa kwamba naombeni pesa nisaidie kumtunza mume wangu. Anakuambia kwamba yeye amemkuta akiwa single na wakaamua kushare upendo. Alimkuta akiwa na stress za mapenzi za kuachwa, na mimi na yeye pia Esma alikuwa nazo za kwake. Kwa hiyo akaamua kushare na kutengeneza true love. Kwa hiyo anasema kwamba msije mkamshauri kwa chochote, yeye kampenda, yeye kaamua kuwa naye maisha yake yote. Mtake mstake, huyo ndio shemeji yenu, na anawaambia hamwachi leo wala kesho. Uwezo kwamba ukiachwa na wewe unajigamba kama hivi dada, ukiachwa ujigambe kama hivi hivi. Esma kaja kumwambia kwamba nadhani unajua sio mara yangu ya kwanza, ukipata wa kupendana naye usijute na usijutie ya nyuma, enjoy life is too short dear. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachokifanya ni kufurahia tu maisha, wala sina wasiwasi kabisa kwamba nani atasema nini, nani atatamka kipi. Na kwamba kweli kabisa mwaya, jipe raha mwenyewe, ikitokea ukaachwa maisha ndio yanakuwa yameishia hapo. Wasema ya nyuma I didn't understand Swahili. Wasema kwamba unavyozidi kuwa mzuri sasa, makonde ya pindui hapo mtoto, una kamwili cha huba, uko vizuri kweli kweli. Wasema kwamba nakuombea akuoe kabisa huyo Makonde uweze kuwa mke halali. Wasema sawa dada, ila tatizo keki na bumunda havijawahi kaa sehemu moja. Daladala za Mbalizi hazifiki Dar es Salaam dadangu.
Wasi kwamba unapoelekea bloko itakuhusu, naona unataka kunipanda kichwani. Wasi kwamba asante. Huyu ni Dida akaja akacheka kwelikweli. Wasema kwamba hili penzi naona Juma Lokole hajalibariki kabisa, maana halishobokei, maana ninavyomjua yule angekuwa ameshaongea vitu vingi sana. Lakini Esma kaja akamwambia kwamba na wala sitaki majeshi ya kukodiwa, alishobokee analala naye yeye, aniache kabisa. Wasi kwamba nimekukubali wifi yangu mpendwa, kaka yetu bwana wewe, shemeji wa Kimakonde tunakuelewa mno. Usiombe ndele ipakwe kwenye kichwa cha wasa kwamba dada Esma tayari kashakamatika. Yaani inaonekana kabisa hana ujanja kwa huyu mwanamke. Huyu mwanamke kwa huyu mwanaume hana ujanja hata kidogo. Wasema toka lini malaya mzee akashauriwa? Kwamba Esma ni malaya mzee. Huyu hapa akasema kwamba alafu Esma akamwambia kwamba alafu naomba nikukumbuke tu, ukishakuwa mzee ndio unakuwa mtamu na mapenzi unayajua hasa, maana hata kuquit unaanza kufikia miaka 30 na kuendelea ndio unajua raha ya mapenzi. Sio nyie bado kindagate, pole nyie, bado wajinga tu, hamna chochote. Hivi kwa nini mapenzi yakiwa mapya mnachamba sana binadamu wenzenu? Mnajionaga nyie mmefika. Umeenda kutumia hela zako, vitambaa vya dukani kwako, alafu unajisifu umepata mwanaume anayekuhudumia wakati pesa ni za kwako. Mpuuzi wewe, usitufanye sisi ni watoto wadogo. Unasema penzi jipya lina mbwembwe kweli kweli. Hivi Esma ni wa kuandika maneno kama haya? Waambie dada wakuache na shemeji yetu, sisi tushampitisha. Anaonekana kazi anaweza, kama ni pesa anazo. Kaka Nasibu, tuna shida kidogo hapa, tuna kikao cha dharura. Yaani amani ya moyo tu jamani ndicho cha msingi. Nafurahi nikiona watu wana enjoy kupendwa. Raha jamani, uwi enjoy dada, enjoy kwa huu muda. Mungu akujalie uenjoy penzi lako. Akiba ya maneno lakini ni muhimu dada yangu. Hii posti tunaiweka mkataba kwa ajili ya future reference. Calm down dadangu. Acha kuongea sana. Utajikuta unakufuru bure. Mungu akishakubariki akubariki tu. Wasema sawa, tunashukuru, ila kuachwa utaachwa tena sio mbali. Wasema hivi mnaosema Esma ni mtu mzima anashobokea mapenzi, mshawahi kupenda au kupendwa? Kwa taarifa yenu, mapenzi hayana uzee, hata Mwinyi na mke wake wanaenjoy mapenzi. Sema tu Esma kwa sababu mnamuona kama vile amekuja kwa kasi sana, ndio maana mnamuona ni mtu wa ajabu, lakini ni kawaida sana kwenye mapenzi. Wala mimi sishangai kwa kitu ambacho amekisema Esma. Yaani yeye hataki kuingiliwa na mtu yeyote kwenye mahusiano yake. Mwacheni dada wa watu.